Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mambo mengi ambayo serikali yetu imefanya, kwa sababu ya muda niombe nikuambie tu kwamba tumejipanga vizuri. Tamasha hili limefanyika kuanzia tarehe 28 mpaka siku ya leo kwa muda wa siku 3. Tulikuwa na washiriki 71, matukio mbalimbali yamefanyika pamoja na maonyesho ambayo vibanda vya maonyesho ambayo yako mbele yetu hapo. Tulikuwa tuna mbio za marathon, lakini tulikuwa na mashindano ya punda, tulikuwa na mashindano ya kukuna nazi, tulikuwa na mashindano ya kusukuma mitumbwi kutoka ng'ambo pale pembeni, unaona kuja ng'ambo hii ya pili, na tulitarajia leo tuweze kutoa zawadi. Kwa sababu ya muda, basi hilo kwa ridhaa yako tutalifanya kwa niaba yako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maendeleo ni mengi. Sasa niseme tu yale ambayo tunadhani ni muhimu. Hili tunalofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kutafsiri kwa vitendo dhamira ya Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuifungua nchi yetu, kuifungua mkoa wetu, kufungua kisiwa chetu hasa katika utalii na uchumi wa buluu. Maeneo mengine tumefanya vizuri, lakini tunadhani eneo hili tuongeze nguvu na tumejipanga. Ni imani yetu baada ya mwaka mmoja matokeo chanya mtayaona. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna maombi machache. Tunafahamu serikali imefanya jitihada kubwa katika kutengeneza barabara kutoka Kilindoni kwenda kaskazini, lakini tunadhani bado ili kisiwa chetu kiweze kufunguka vizuri zaidi, tupate miundombinu ya barabara kuingia sehemu nyingine, na hata kiwango hicho kinachofanyika kiongezeke ukubwa. Tukipata barabara, yale maeneo ya uwekezaji yataweza kufikiwa kwa urahisi na utapata wawekezaji wengi. Lakini la pili, tunafahamu serikali inafanya jitihada kubwa upande wa usafiri wa anga. Kiwanja chetu hicho kina mita 1500. Tukipata mita 300 ikafika 1800, itakuwa na uwezo wa ndege kubwa zaidi ya ndogo kutua pale bila changamoto. Lakini tumeona serikali vile vile inaleta taa hapa ili kiwanja chetu kiweze kufanya kazi masaa 24. Taa hizo zinatoka katika uwanja wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na nia njema ya serikali, basi tunaomba changamoto zilizokuwa katika uwanja wa Dodoma zisihamishiwe katika uwanja huu. Tukija taa kama ni utaratibu wa muda, lakini tupate taa zenye uhakika, itasaidia sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine ambalo tunaomba, eneo la kisiwa chetu ni dogo. Hiki kisiwa kina visiwa vingine 8 ambavyo vyote vinakalika, lakini kuna watu wameshika maeneo wanamiliki kihalali, hawayaendelezi. Kupitia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunataka kuendeleza kisiwa chetu. Asiye tayari kuendeleza arudishe ardhi yetu ili tufanye maendeleo. Aliye tayari kuendeleza tunamkaribisha aje tuendeleze kisiwa chetu na wananchi wetu waweze kupata tija.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukweli ni kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaendelea kushirikiana na serikali ya wilaya na mkoa kuhakikisha kwamba yale walioyapanga katika wilaya yao yanatekelezeka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukanda huu wa Mafia ndio kwenye mazalia makubwa ya samaki kuliko mahala popote pale katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa maana hiyo, wizara iko tayari kuendelea kuweka mikakati madhubuti kwa kushirikiana na wilaya, kushirikiana na mkoa kuhakikisha kwamba malengo ya wilaya na mkoa yale walioyaweka yanakwenda kutimilika kadiri walivyojipanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara iko tayari kutoa ushirikiano kwa watu hawa. Watu hawa wanaonekana wako serious na kazi hii, na sisi tuko tayari kujitolea kwa kazi hii kuisimamia vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa niaba ya Waziri wa Uvuvi na Mifugo, tuko tayari kufanya kazi hii kwa umakini wa hali ya juu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii ili niweze kuwasalimia watani wangu wa hapa Mafia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunajiandaa kwenda Cairo kwenda kupigania uwenyeji wa AFCON 2027, uliniita na ukanipa maelekezo kwamba tunakutuma Watanzania wa Kenya na Uganda wanakutuma uende kashirikiane na wenzako tupate uwenyeji. Maelekezo ulionipa na mbinu za ushindi ulizonipa ndizo zimefanikiwa kuleta ushindi huo. Ndugu zangu Mafia, tumpigie makofi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu maelekezo yake ndio yamesababisha haya. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo baada ya kufika hapa, mbunge wa Mafia Mheshimiwa Kipanga ameniambia jambo kwamba hapa Mafia kuna mashindano ya mbio za punda, na mimi nimemwahidi kuja kuya rasmi hapa za Mafia ili Watanzania na dunia nzima iweze kushuhudia mashindano hayo ya mbio punda. Mheshimiwa Kipanga oye! Mheshimiwa
Katika kutangaza fursa za utalii katika nchi yetu, tunatumia fursa hii kuwapongeza sana. Sisi ndani ya Wizara ya Utalii tunaahidi kuwapatia kila aina ya ushirikiano ili kufanikisha malengo yao, lakini vile vile kufanikisha malengo ya taifa ya kukuza sekta ya utalii ili iweze kuongeza tija katika mapato ya taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hafla hii ni ya kwako. Wananchi hao wamesubiri muda mrefu kukusikia. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha uje uzungumze na wananchi wao. Karibu.
Mama Samia oye! Mzee Majaliwa Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kipekee nichukue fursa hii kukushukuru sana, lakini la pili nikukaribishe Mafia. Nakumbuka siku ya tarehe 8 nilikaa kwenye meza yako pale karibu dakika 20 tunajadili jambo hili. Kwa leo nikushukuru kwa kufika katika hafla yetu hii, umetuheshimisha sana, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupokea salamu zetu za wana Mafia, umpelekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya kipindi cha miaka 2 na miezi 8 zaidi ya bilioni 45 zimeweza kufika Mafia kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Wana Mafia, makofi mengi tafadhali kwa Mheshimiwa Rais. Tufikishie salamu zetu za shukurani, salamu zetu za pongezi. Tunampenda sana Mafia, kuko salama, lakini wana Mafia wanampenda Mheshimiwa Rais. Tunaomba tupelekee ombi letu, wanamhitaji Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano hawa wana Mafia.